Utendaji wake binafsi, mapenzi na mchango wake katika maendeleo ya michezo nchini Tanzania na michezo ya majeshi duniani. Pili, kwa kuonyesha uaminifu na heshima katika kutekeleza tunu na malengo yanayoenziwa na kutetewa na CISM. Pia mchango wa Tanzania katika utendaji wa makao makuu ya CISM katika kamati ya ufundi wa michezo ambapo Tanzania inao wawakilishi. Vilevile mafanikio makubwa ya mkutano mkuu wa CISM muhula wa 79 uliofanyika hapa Dar es Salaam mwezi Mei 2024, mkutano ambao ulihudhuriwa na idadi kubwa ya viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya ofisi ya Rais, Waziri Mkuu, mawaziri, maafisa jenerali kutoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Mkutano huo ambao Mheshimiwa Rais alikubali kuwa mgeni rasmi, CISM ilipata kutambulika zaidi nchini Tanzania. Kwa kuongeza zaidi, dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais katika kuwekeza miundombinu ya kisiasa ya michezo, miundombinu ya kisasa ya michezo ambao utachangia utoaji bora wa mafunzo ya ukocha na kuanzishwa kwa shule ya kisasa ya mafunzo ya utimamu wa mwili wa michezo, jambo ambalo litahakikisha majeshi ya Tanzania yanakuwa kinara na kitovu cha ubora wa mafunzo ya michezo na utimamu wa mwili kwa taifa na utayari wa wanajeshi kivita. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni kupitia uhamasishaji wake binafsi kwa timu ya taifa, vilabu na wachezaji mmoja mmoja katika ushiriki wakati wa mashindano ya kitaifa na kimataifa. Hamasa hizo zimekuwa ni chachu ya kufanya vizuri kwa timu hizo na hivyo kuleta heshima kubwa kwa taifa la Tanzania kupitia michezo. Kwa kuzingatia hayo, kwa mujibu wa kanuni ya CISM kifungu namba 6.3 kama kilivyoelezwa awali, kufuatia mapendekezo ya bodi ya tathmini ya utoaji wa nishani za CISM, yani Council of Meritorious Order of CISM, bodi ya wakurugenzi ya CISM ilipitisha kumtunuku nishani ya juu kabisa ya CISM iitwayo The Grand Cordon Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, kwa mujibu wa sheria za CISM kifungu namba 11 na 12 kama vilivyoelezwa awali, bodi ya wakurugenzi ya CISM ilipitisha na hatimaye mkutano mkuu wa CISM muhula wa 79 ulimchagua kwa kura nyingi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupewa tuzo ya heshima ya wanachama wa CISM, yani CISM Honorary Member. Mheshimiwa Rais.